Sababu kuna kina Tomaso huwa hawaelewi.
They are unbelief Thomases, they don't understand.
Unakuta mtu anabisha na yeye umeme haupo, lakini bado anabisha.
You find people arguing, they don't have electricity, and they still argue.
Naye ameibiwa umeme, halafu anasema bulldozer ni Freemason na umeme hana.
And their electricity is stolen. Then they say bulldozer is a Freemason. And they don't have electricity.
Leo nakufungua kwa jina la Yesu Kristo.
Today I deliver you in the name of Jesus.
Si wengi sana baada ya kuamini wamepona, wanasema jamani, mimi nilikuwa sina umeme, nilikuwa nakutukana, nisamehe, lakini nilipokuja hapa nimepona.
Most people, they believe I don't have electricity. I was insulting you. Please forgive me. But when I came here, I was healed.
Acha jeuri, mwamini Mungu.
Stop being arrogant. Believe God.
Na kwenye mambo ya Mungu, kwenye mambo ya Mungu, sio tu kwa bulldozer.
And in the things of God, in the things of God, not only to bulldoze.
Mimi sinaga muda wa kujibishana na watu na kufundisha ili upate faida na watoto wako.
I don't have time to argue with people. I'm teaching you so that you may get profit, you and your children.
Kwenye mambo ya Mungu kama huyaelewi, nyamaza kimya,
In the things of God, if you don't understand, just keep quiet.
nyamaza kimya, kwani ukinyamaza utaumia.
Just keep quiet. If you keep quiet, will you get hurt?
Ila kuna mambo ukiongea na hujayajua utajikuta unaumia baadaye.
But there are things when you speak and you don't know them, you'll find yourself, you'll get hurt later.
Sasa ushauri, penda kunyamaza sana kuliko kuongea sana, utakuwa na faida sana tu.
Now, the advice, just like to be quiet more than speaking a lot. You have a lot of profits.
Narudia tena, ushauri wa bure, sio tu kwenye mambo ya huduma hivi, mambo mengi sana yanayowaumiza watu, wanaongea sana,
The free advice, not only the things of ministry, in a lot of things that hurt people, they speak too much
hawajui hasara ya kila neno wanalotoa.
and they don't know the loss of every word that they give.
Toa maneno yako kwa mahesabu,
Just give your word with calculations.
maisha yako yatafaulu.
Your life will succeed.
Mungu awarehemu watu wake.
May God have mercy.